Mungu wa yasiyowezekana. Ndilo somo letu ambalo tunaenda kujifunza kwa dakika hizi chache zilizopo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mambo yasiyowezekana ni Mungu aliye hai, ni Mungu muumbaji, ni Mungu wa kweli, ni Mungu anayestahili kuabudiwa, ni Mungu anayestahili kuheshimiwa na kutegemewa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi watu wa Mungu tuliookoka, jeuri yetu na raha yetu na fahari yetu ni kwa sababu tunamwabudu Mungu mkuu sana kiasi ambacho hakuna jambo analolishindwa. Jamani, tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka hiyo ikuingia akilini, na baada ya ibada hii imani yako ikue. Imani yako ifanye nini? Ikue kiasi ambacho hutatishika, kwa sababu una Mungu wa mambo yasiyowezekana. Katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 37, Luka 1:37, Biblia inasema hivi. Luka sura ya kwanza mstari wa 37 anasema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa nani? Hakuna neno lisilowezekana. Sasa huyu Mungu ambaye hakuna neno lisilowezekana kwake ndiyo Mungu wako wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema hakuna jambo linalomshinda. Sawa. Sasa tuangalie kwa haraka, je, Mungu asiyowezekana anatendaje kazi kwetu? Mungu huyu ambaye tumesema hakuna jambo lisilowezekana kwake, kwetu sisi anatendaje kazi? Tunawezaje kumuona Mungu kwetu sisi akitenda kazi, huyu wa mambo yasiyowezekana? Jambo la kwanza kabisa, andika pale, Mungu wa mambo yasiyowezekana anatenda kazi kwetu kwa njia ya imani. Mungu wa mambo yasiyowezekana anatenda kazi kwetu kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani tunapokea miujiza kutoka kwake. Jamani, tuko pamoja? Kwa njia ya imani, ili uone utendaji wa Mungu huyu ambaye anafanya mambo yasiyowezekana, lazima uamini. Lazima umwamini. Uamini kile anachosema, sio uamini kile unachokijua. Kuna kuamini kile anachosema Mungu na kuna kuamini unachojua, ulichosimuliwa, ulichoambiwa. Ni mambo mawili tofauti. Mungu anataka ili umuone akifanya kazi kwako, amini anachosema. Sio uelewe anachosema, sio uelewe anachosema, amini anachosema. Ukisubiri mpaka uelewe, sio leo. Wewe amini kile ambacho anasema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena, sio mpaka uelewe. Sipuuzi kuelewa, ila kuelewa kutakuja baadaye. Amini kwanza. Divai ilipowapungukia wakasema hatuna divai, akawaambia jaza mabarasi, jaza maji kwenye mabarasi, chota maji, peleka kwenye meza. Hawakusubiri waelewe. Wao walichota maji wakaanza kupeleka. Nikikuuliza pale, ule muujiza ulifanyika saa ngapi? Ule muujiza wa kubadilisha maji kuwa divai ulifanyika saa ngapi? Maana ni maji wameweka, wamechota maji, wanapeleka maji. Sasa ilikuwaje kufika kule imekuwa divai? Kwenye mchakato wa kutembea kupeleka kwenye meza kuu kule ndipo muujiza ulitokea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Usisubiri uelewe. Amini. Amini. Kuelewa kutafuata baadaye. Ukisubiri uelewe mambo ya Mungu kwanza ndipo ufanye, utasubiri sana. Kwa hiyo Mungu anatenda kazi kwetu kwa njia ya imani. Tusome maandiko, Marko sura ya 5 mstari wa 34. Mstari wa 34 nitakuja sasa nitasoma 9, Marko 9:23 Na 9:24. Tuanze na Marko 5:34. Biblia inasema hivi, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Marko 9:23. Marko 9:23 anasema Yesu akamwambia, ukiweza, yote yanawezekana kwake aaminie. Unaona mistari hiyo naye kudondoshea hapo eh? Unaisikia inavyosema, lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Yote ni imani. Marko 9:24 anasema mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Sio naelewa. Amini kwanza, kuelewa kutafuata wakati unaamini. Watu wengi tunachelewesha miujiza yetu kwa sababu tunasubiri kuelewa. Mambo ya Mungu ni magumu kueleweka kwa kirahisi kwa njia za binadamu, kwa akili zetu. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya Mungu ni mambo ya juu sana. Biblia inasema akili zake hazichunguziki. Kwa hiyo anaposema jambo, unajua sisi wanadamu tuna tabia ya kujipima. Yaani Mungu akisema hiki unajipima kwanza, unajiangalia hivi kweli? Usifanye hivyo. Wewe nenda kwanza. Mambo mengine utayaelewa taratibu huku unaenda. Akikoroga tope akakupaka kwenye macho bado hujaona. Akikwambia toka hapa kanawe, we nenda kanawe, we nenda. Usitaki uulize hivi kwani umenipaka matope? We nenda bwana. Jamani sawa? Nenda. Wakati unaenda utafunguliwa macho. Tuko pamoja? Nasema nini? Kuna mambo Mungu ambayo amekuahidi ambayo unayasoma kwenye Biblia alafu unahisi kama sio ya kwako, ni ya kwako. Nimeongea labda kikwetu. Nimesema hivi, kuna mambo huwa unayasoma humu kwenye Biblia humu, halafu unahisi kama sio ya kwako. Nataka nikuhakikishie ni ya kwako. Halafu wewe amini, anza kuyakiri, anza kuyaishi, anza kuyafanyia kazi. Utaona taratibu mambo ya Mungu sio mizuka mizuka. Mambo ya Mungu yanatokea taratibu taratibu, kidogo kidogo. Kwa sababu sasa akikuletea mambo binivu hivi utakufa. Tuko pamoja? Sisi ni wadogo sana mbele za Mungu. Yaani Mungu, sisi ni wadogo mno kumuelewa Mungu. Ni neema tu tumepewa. Yaani hata hivi kujaribu kumsema sema Mungu hapa ni neema. Mungu ni kitu ni mwingine kabisa, sio wa anga zetu. Ila na ndio maana Mungu anaeleweka zaidi, mwanadamu anamuelewa Mungu akisikia kutoka kwa mwanadamu mwenzake. Yaani sasa hivi malaika akija hapa kumuelezea Mungu huwezi kusikia, huwezi kuelewa kabisa. Ila ili uelewe lazima hiyo nguvu ya Mungu ipunguzwe, ifikie kiwango cha mimi hivi kumuelezea, ndio wewe akili zako zitamuelewa. Mnanielewa ninachosema? Kwani huu umeme tulionao hapa hivi ndio ule umeme upo kwenye yale manguzo makubwa yako polini yale. Yale manguzo yanatokaga sio yametoka Songea sio mpaka Kagera. Yale wanaweka polini kule kwenye mamilima, si mnayajua yale manguzo makubwa? Ndio huu hapa ambao ndio huu wamepitisha hata hapa, wanaweza kupitisha hapa tukatumia sisi. Kwa nini? Nini kimefanyika mpaka sisi hapa tunatumia? Wameupunguza nguvu, wakaweka vinyaya vidogo vidogo ambavyo sisi kwa uwezo wetu jengo hili tutautumia, si ndio? Yaani wangeuleta ule umeme mwingine hatuwezi. Sasa Mungu yuko hivyo. Ili tuelewe inabidi ajishushe sana awe kiwango chetu. Lakini sio wa kiwango chetu yeye. Yeye ni wa juu sana. Kwa hiyo ili kukusaidia ameweka neno lake hapa. Sasa ili ufaidi, chukua kilichoandikwa hapa. Kiamini. Anasema yote yanawezekana. Anasema mara baba yule kijana akapata sauti. Huyu ni yule baba aliyekuwa na mtoto anaumwa, akapeleka kwa wanafunzi wake wakashinda kumponya. Lakini Mungu alipomponya, kwanza akasema unaamini nitafanya hivi? Akasema naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Huyu baba alikuwa muungwana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaweza ukakiri kwamba Bwana nisaidie kutokuamini kwangu. Yaani kuna mambo ya kimungu nasema, Yaani mimi hata sijui hata niamini, nashindwa hata, ila Mungu nisaidie kutokuamini kwangu, nisaidie niamini. Hata kama watu hawajanielewa hivi, lakini utanielewa tu. Sawa eh? Mambo ya Mungu, Mungu anapotenda kazi kwetu, mambo ya ili huyu Mungu ambaye wa mambo yasiyoonekana anajifunua kwetu kwa namna ambayo utaelewa. Hey, sijui nitumie neno gani. Kwa namna ambayo ufahamu wako wewe utaelewa. Anaweza kujifunua kwa njia nyingi, kwa njia ya neno kama hivi, kwa njia wakati mwingine ya mazingira, ili kukufanya umuelewe. Lakini anachotaka ni imani yako. Imani yako itakuponya. Imani yako itakubadilishia mazingira. Imani yako itakupa nyumba. Nasikia shuhuda zilikuwa zinashuhudiwa hapa. 300,000 sio 500,000. Alianza na 300,000, anaogopa ogopa. Hukutakiwa kuogopa. Maadamu umeshasikia neno madhabahuni umeliamini, goi, nenda, nenda hilo. Nenda kwa neno hilo utapata ukombozi. Haleluya jamani. Na shida yetu sasa leo tuna wasikilizaji wengi lakini watendaji neno ni wachache. Yaani unanisikiliza hivi, nasema amini Mungu, lakini ukitoka hapo wala huamini. Naanza kusema wahubiri wanasemaga tu. Sasa nakupa siri ili maisha yako yabadilike, ili uingie kwenye anga zingine, anza kuamini. Sasa ushauri mwingine ni huu, kama unasubiri mpaka uelewe, nakupa tulia, endelea kusubiri. Sawa eh? Nanielewa eh? Natoa ushauri mara mbili. Yaani hivi, kama unataka uanze kubadilika, anza kuamini. Hiki kinachosema na watumishi wa Mungu hapa, wewe anza kukifanyia kazi. Ila kama unataka usubiri kwanza mpaka uje uelewe, tunakupa hiyo option pia. Kwa sababu mambo ya Mungu sio masuala ya kukimbizana. Wewe kaa usubiri kwanza, mwambie Mungu, hivi unasema mimi utaniinua nitakuwa mtu mkubwa? Mimi mpaka nitakapoona ndio nitaamini. Okay. Subiri, Mungu ni muungwana, hana shida. Ila mimi nakufundisha sasa kwamba hebu muamini Mungu. Amini ahadi za Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anatenda kazi kwa njia ya nini? Kwa njia ya imani. Haya. Kwa hiyo kwa imani, pokea kwa imani. Anza kuishi kwa imani. Chukua yaliyosemwa hapa, yachukue. Kama unaumwa, Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumepona. Chukua hiyo. Anza kuimeza, anza kuikiri, anza kuisema. Kwa kadiri unavyoendelea kusema, lile neno linaumbika ndani mwako. Na likishaumbika ndani mwako, linaanza kuzalisha uzima. Usidharau nguvu ya maneno. Leo nilikuwa naongea na mchungaji wangu hapa kule nyuma wakati ananikitembeza kwenye ile kanisa pale. Nikasema kweli nimeamini nguvu ya maneno ni kubwa sana. Kwa sababu siku ile wakati anazindua lile jengo hapa nilikuwepo. Ni alizungumza tu. Lakini leo ukienda pale ni kitu kinagusika hivi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wenyeji tu unaona wamepiga makofi, wageni wengi wamekaa kimya. Kwa sababu ni kama wanashangaa, hivi kuna jengo, hivi kwani kuna nini kinaendelea? Sisi wageni tunyamaze, ila wenyeji waliopiga makofi Mungu awabariki. Waliokuja kuweka kifusi pale na nini, wamepiga makofi japo ni wa unyonge, lakini angalau wameonyesha kwamba wameelewa nilichozungumza, si ndio? Mungu awabariki sana. Unajua kwa unasali hapa sio kwamba ndo wenyeji. Wenyeji ni shughuli. Yani wenyeji ni ile kwamba leo kuna nini kanisani, kuna hivi na hivyo, ndo wenyeji, lakini kwamba unaingia unatoka wote tunatofautiana, mimi naweza. Kama uliingia toka Jumapili iliyopita leo ndo umekuja. Kuna tofauti na mimi na wewe. Sema mimi tu labda kwa sababu mchungaji amenipigia na ni labda wewe hujapigiwa, lakini tofauti yetu ni ndogo sana. Ila wenzetu ambao wako hapa wameshinda pale, hao wenyeji kwa kweli. Na tunawabariki katika jina la Yesu. Amen. Haya. Naangalia muda wangu hapa, kwa hiyo naomba msiogope kabisa, nitumia muda vizuri. Nitamalizia hapo hapo nitakapomalizia. Usisubiri kwamba nitakuwa na fomu ya kumaliza. Kwa hiyo nitamalizia hapo nitakapomalizia, maana somo ni refu. La kwanza nimesema ni nini? Imani. Sasa kwa nini imani? Kwa sababu kwa njia ya imani, sikiliza sasa. Kwa njia ya imani sasa, kwa njia ya imani, imani hufukuza hata nguvu za mauti. Na kumegea kidogo tu.
Kwa nini Mungu anatenda kazi kwa njia ya imani? Kwa sababu kwa njia ya imani, imani ulio nayo ndani mwako inaweza kuondoa hata nguvu ya mauti. Imani ulio nayo ndani mwako inaweza kuondoa nguvu ya mauti. Tafafanua vizuri utaelewa. Kwa nini Mungu anatumia imani kutenda kazi? Kwa sababu imani ni uponyaji. Imani inatia moyo. Imani inamnyanyua hata mgonjwa aliyekaa kitandani miaka na miaka. Imani inaleta watoto hata uzeeni. Imani inafanya watu wasizeeke. Wengine wananiangalia. Kwani uzee ni nini? Unafikiri ni umri? Ni kukosa imani tu. Okay, sawa. Sawa. Mzee Musa anaitwa kwenye utumishi, anakuja kuanza kumtumikia Mungu ana miaka mingapi? Miaka mingapi? 80. Mtu anaitwa ndo anakuja kuanza kuchunga miaka 80. Anachunga miaka 40, tena kazi ngumu. Wewe sasa hivi kijana wa miaka 20 ukachunge watu jangwani unaweza? Yani sio swala la umri. Unaweza ukawa na miaka 100 na ukawa ni kijana kabisa. Halafu imani inasimamisha hata umri. Mwingine ananiangalia. Wewe niangalie tu. Wewe anza basi, anza leo, si una miaka 20. Anza kusema yani mimi sifiki hata kesho. Yani mimi maisha yangu yatakuwa hivi hivi, endelea. Alafu mimi na miaka 60 nikwambie mimi namuona Bwana akinitetea, namuona Bwana akiniinua, namuona Bwana akinipa wajukuu, namuona Bwana. Twende tuone maisha yetu yatakuwaje. Imani inabadilisha mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ile nguvu ya mauti ndani mwetu. Unajua mauti ni maneno. Maneno yanaleta mauti kwa watu. Niliwahi kuambia mahali fulani hata uchawi ni maneno. Watu wakanishanga. Wewe unafikiri wachawi wanalogaje? Wachawi wanakuja kuwekea sumu wewe? Eh? Nyinyi ni wazungu eh? Hamjui maisha yetu ya Kiafrika, si tunayajua? We, mimi nimeishi mahali ambako watu wana ukitembea hivi ukipita wanakuja wanazoa mchanga uliofanya nini? Uliokanyaga, wanazoa, wanaenda kuunenea maneno. Sio wanakufuata kupige na nini. Wanasema huyu mtoto aliyepita hapa tumesikia anafanya nini? Anafaulu sana. Kuanzia leo. Yaani wanasema maneno, wanaomba kama wewe unavyoomba. Maneno. Na maneno, Biblia inasema hakuna kitu kinatoka mdomoni kama hakipo moyoni. Mtu hunena yale ujazayo nini? Kwa hiyo ukisikia mtu analia, mchungaji, mimi hali yangu hii, sijui kama nitafika kesho. Yaani huyu hata kuomba mzee, Mungu akupe neema tu, kwa sababu akishasema sitafika kesho, wewe utaomba maombi gani? Utasema nakuombea ufike. Hawezi kufika huyu, kwa sababu sio external power inayomfanya mtu aishi, ni internal. Ile nguvu ya ndani ndio inakufanya mtu uishi, sio ya nje. Maombi yakutane na nguvu ya ndani ambayo inakiri uponyaji, ndipo muujiza unatokea. Kama wewe umeshasema mimi sitaki, mimi sitaki, mniache, mimi naomba nife. Sasa unasema usife katika jina la Yesu, utakufa. Dawa unayo wewe. Dawa ni imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kitabu cha Marko 5:35 anasema hivi: hata walipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? 36 Marko 5. Lakini Yesu aliposikia neno lile likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Jamaa mkuu wa sinagogi ameenda kumwita Yesu aje amponye mtoto wake. Yuko njiani, yule mama kutoka na damu akaingilia pale kidogo, kawa na mzozo, Yesu akachelewa kidogo. Wakati yuko pale, watu wa nyumbani mwa yule mkuu wa sinagogi wakaja akamwambia, usimsumbue mwalimu, tayari mtoto wako ameshafanya nini? Ameshakufa, usimsumbue. Kwa nini unamsumbua bwana mkubwa aje kule, ameshakufa? Bwana yule akaingiwa na woga. Yesu alipoona ile hali akajua kwamba huyu amesharogwa tayari, huyu ameshamroga tayari, hapa sina mtu tena. Sasa akamwambia, wewe achana maneno ya watu, amini ninachokuambia mimi, amini tu. Achana na kwamba mtu amekufa, amini tu. Sasa kuna maneno mawili hapa. Kuna hao wanasema amekufa, kuna huyu anasema amini tu. Wewe ungechukua lipi? Neno la Yesu ama neno la majirani zako?
Ungekuwa wewe ungechukua yapi? Umekuja kumchukua mchungaji aje muombee ndugu yako anaumwa. Unafika njiani unakutana na watu wanasema bwana tayari mtu yule ameshamaliza kazi, kwa hiyo mwache tu mchungaji arudi aendelee na shughuli zake, akasimamia ujenzi. Mchungaji yeye amejaa imani, anasema twende twende. Wewe umeshaambiwa, si utaanguka pale uanze kupepelewa. Oh mama, ujitie nguvu, jitie nguvu. Yesu akaona hilo akasema hapana, amini tu, mtoto wako yuko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema alipozungumza maneno haya kule mtoto alipona. Walipofika kule wakakuta watu baada ya kulia wanacheza. Yule bwana akamuuliza, jamani, mtoto saa ngapi alipona? Wakamwambia jana saa fulani. Biblia inasema akakumbuka saa ile ile Yesu aliyomwambia mtoto amini tu. Kwa hiyo usichukue maneno ya watu kama nilivyosema, chukua neno la Yesu. Yote yanawezekana kwa kila aaminie. Ndugu yangu, ulimwengu unasema hakuna ajira. Huo ni ulimwengu, ni watu. Wewe mtu wa Mungu unasemaje? Ulimwengu unasema sasa hivi vijana wa kuoa hawapo, ni ulimwengu. Wewe binti yangu wa DCC unasema nini? Hicho unachosema ndio kina nguvu kuliko hayo unayoyasikia. Narudia tena ili uelewe vizuri, ili ukitoka hapa kama ukiendelea kuamini hivyo endelea. Nasema hivi, hicho unachokikiri ndani kina nguvu kuliko hayo unayoyasikia nje. Kwa hiyo kama wewe unaamini kweli kwamba wanaume wa kuoa hawapo, wanaume wote ni mbwa, hewara, endelea, si ndio? Kwa sababu ni swala la uamuzi. Umeamua kuamini hivyo, tutakufanyaje sisi? Na una uhuru wa kuamini unachotaka, endelea. Ila kama unaamini Mungu aliumba, una mwenzako mahali fulani, unamwamini Mungu atamleta, ukiamini hivyo itakuwa na pilau, mimi nitakuja kula ukinialika. Na niangalia kama unipendi, namaliza sasa hivi. Kile unachokisema kwa imani kinabadilisha maisha yako. Kile unachokikiri kwa imani kinabadilisha maisha. Hakuna dawa kutoka nje, dawa unayo. Kwa nini unajisemea mambo mabaya? Kwa nini unajiroga? Kwa nini unajilaani? Kwa nini unalaani watoto wako? Kwa nini unalaani mke wako? Unalaani. Hapo unategemea maombi ya kutoka nje aje abadilishe. Biblia inasema usimwache mchawi aishi. Tuue kwanza mchawi ili huyu mtu asinani. Mjanielewa eh? Mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo sasa kama unataka tulete mabadiliko, tusimwache mchawi aishi kwanza, tusimwache kwanza. Tumuondoe. Tukuondoe tusikuondoe? Acha kujilani, acha kulaani, acha maneno yasiyo na imani. Biblia inasema lolote lisilotendeka kwa imani ni dhambi. Ongea uzima, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ongea uzima. Ongea uzima juu ya kanisa lako. Ha? Sisi wanaume sisi tuliooa. Mpo hapa mliooa? Mpo eh? Na mimi nimo. Nimo na mimi. Nakwambia hivi. Kama upendi mwanamke mnene kwa mfano, mke wako amenenepa unataka konda na konda. Mwambie tu mimi sipendi unene. Uone kama hata konda. Mchungaji Mabula, kama unapenda mwanamke mnene, mke wako ni mwembamba, mwambie mimi napenda unenepe. Na Mungu jana nakwambia ananenepa. Wengine wanashangaa. Nakwambia ukweli. Wewe unapenda hivi? Unapenda mwembamba, mke wako amenenepa, amejifungua, amekuwa mnene, wewe mwambie tu sipendi unene, atakonda tu. Tena wanawake bora hata ungekuwa unaona ni rahisi sana. Unaweza kumpaisha hivi akanenepa, unaweza kumshusha na usikonde, usikonde kweli. Usikonde, mume wako hapendi. Kila siku unaingia mahali ambapo hapendi, mbona utakonda? Maneno yana nguvu. Hivi niwahi kuwashuhudia hapa? Hebu ngoja niwashuhudie basi kama sio hapa. Kuna mama mmoja alikuwa mnene sana. Ile unene wa ugonjwa, sasa si unene wa kawaida. Akaenda kwa daktari, akasema nataka dawa ili afanye nini? Apungue. Nguvu ya maneno sasa. Yule daktari akamwangalia, akamwambia mama yangu, yaani afadhali umekuja kwa sababu umebakiza siku hizi 2 tu. Baada hapo unaondoka. Hali yako imeshakuwa mbaya sana. Naomba tu uende. Yaani sina hata cha kukupa kwa kweli. Nimeangalia hapa sina hata cha kukupa. Yaani kwa hali uliofika umechelewa sana. Uzito umekuwa mkubwa mno, yaani mishipa yako ya damu karibu inapasuka. Una siku hizi 2 za kuishi. Nenda tu nyumbani kwa kweli. Mama ametoka pale, yuko hoi. Hayo maneno ya daktari. Ameenda nyumbani baada ya wiki. Mbona kilo zimekata hatari, anarudi kwa daktari tena. Sio kitu cha kutunga, kipo. Ameambiwa amebakiza siku hizi 2 aondoke. Ameenda nyumbani hakula, analala anafikiria. Kwa kufanya hivyo akapungua mwili. Nguvu ya maneno. Maneno yanayotoka kwenye imani. Sisi kanisani kwetu mchungaji, tumewahi kuwa na mshirika mmoja miaka ya nyuma, aliugua kansa. Kabisa nakwambia ukweli, aliugua kansa. Aka mama moja Mnyamwezi wa Tabora huko, akalazwa pale Mount Meru muda mrefu. Mchungaji wetu alikuwa anaenda kumuona mpaka anatafuta kitanda alicholazwa. Yule mama ameisha. Yaani anatafuta, yani mpaka anaona tu kumbe ka kichwa tu kako kule. Yule mama kichwani zimo, imani anayo. Wakati mchungaji anaenda, mchungaji mpaka ameenda kuulizia manispaa. Yaani ameenda kuulizia pale hospitali kwamba sasa huyu mama ni wa mbali na hana ndugu. No, madaktari walimwambia sasa mchungaji, huyu utasafirisha ama utazika hapa hapa Arusha? Akasema mimi nafikiri kule kule Arusha wanazika Njiro. Akasema mimi nafikiri tutapeleka tu Njiro. Akasema basi hamna, subiria tu, nafikiri muda sio mrefu, siku 2 3 hata. Mchungaji ametoka ofisini kwa madaktari kupata hiyo taarifa, anaenda kwa yule mama kumuona. Mama, unajua anaulizaje? Vipi kinanda mlishanunua? Kinanda kanisani mlishanunua? Sijui mama fulani yupo, WWK inaendeleaje? Mchungaji anapiga na butwa. Sisi tunawaza kuulizia Njiro uende ukazikwe, wewe unatuulizia habari za kinanda. Kwa hiyo kumbe yeye ndani, unajua kansa imemmaliza. Lakini nakwambia kukata story, leo hii yuko huko Chunya anachimba madini. Chunya huko sijui sehemu gani anachimba madini yule mama. Nguvu inayokuponya sio ya kutoka nje. Nguvu inayokuponya ni ya wewe ndani, unajisemeaje? Imani hufukuza hata roho ya mauti. Yule mama alikuja mpaka kutoa sadaka ya shukrani, baada aliondoka akakaa miaka mingi bila kuja, baadaye akaja kutusalimia. Yupo mpaka leo, ni mama, yupo na anafanya kazi ngumu ambazo hata vijana wengi huwezi kufanya. Ni mama mtu mzima, yuko Chunya huko anachimba madini Chunya, ambaye tulisema nini? Tunaulizia kaburi, tunaulizia Njiro. Yani madaktari wanashauri utasafirisha, usafirisha, hatuna ndugu, kwa hiyo Njiro. Sio Njiro, sasa hivi yuko Chunya anaishi. Sitakufa bali nitaishi niyasimulie matendo ya nani? Ya Mungu. Mungu wa yasiyowezekana. Yupo Mungu ambaye anafanya mambo yasiyowezekana kwa akili za nani? Za kibinadamu. Mimi ndio maana nawaambiaga watu usinitishie maisha rafiki yangu. Kwa sababu mimi siishi kwa ratiba za kwetu za ukoo. Mimi siishi kwa ratiba nini? Za ukoo wetu. Sijui ukoo wetu sisi hawakusoma, ukoo wetu sisi hawakuoa, hawakwenda shule. Mimi haya nilishaachana nayo siku nyingi. Mimi niko kwenye ukoo mwingine. Baba yangu ni huyu wa mambo yasiyowezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nawatieni moyo hata nyinyi vijana. Tafadhali, kama umeokoka kweli, anza kusoma neno, ishi kwenye neno. Yo. Mimi mtaka tuhubiri, si tuhubirije? Mimi ndo namaliza hivyo. Anza kusoma neno. Una wazazi wako na heshimu, Mungu akubariki. Waheshimu, waombee. Lakini ukweli ni kwamba your destiny sio kwa wazazi. Hapa. Hapa, hapa, hapa. Soma hapa, muombe Mungu hapa, anza kuishi. 2005 nilienda Arusha kwa mara ya kwanza. Sawa jamani, 2005. Lakini ule mji ulinipokea kwa mimi kunilaza barabarani. Yaani naenda Arusha, kweli nilikuwa na mtu ambaye tulikuwa tumefahamiana miaka kadhaa nyuma, akawa ameenda Arusha yeye miaka kama mitatu baadaye. Wakati ule simu hamna, hazijawa nyingi kama sasa hivi. Tunapiga simu kwa kwenda vibandani. Unalipa 500 dakika 2. Miaka hiyo 2005. Sasa nimeenda pale, sijampigia kwamba nakuja, nimeshuka, wale wanaofahamu pale Ngulelo pale. Nikashuka pale, na sijui kwa nini nilishuka pale, lakini Mungu alinishusha pale.
Sioni pa kwenda kibandani night, simu imekata haipo. Nikalala hapo chini kwenye nani? Kwenye mti. Kazi yangu ya kufanya Arusha, kazi yangu ya kwanza ni kupika half cake. Salome yuko pale, namjua huyo mama nilipokuwa nafanya kwa kazi kwake. Ni kupika half cake miaka 5. Unaamka saa 10 alfajiri, unalala saa 4 usiku. Kila usiku unapolala hakikisha ndoo 20 za zile kubwa za maji zimejaa ndio unaenda kulala. Ndio maana hata nywele sijui hamna. Nachota umbali mrefu kwa kichwa ndoo 20 every day. Lakini hayo yote nilikuwa najua what I'm doing. Nilikuwa najua kwamba nafanya nini. Nilijua tu, lakini sikuacha ibada. Salome yuko pale ananifahamu vizuri. Sikuwa na kasifa. Lakini leo ukiniambia naishije Arusha, yani nashangaa kwa sababu Arusha sio mji wa polepole eti jamani. Mnanisikia? Si mnajua Arusha, ukitajua Arusha hata wewe unaogopa. Mtu akwambia anaweza kuishi Arusha, hata wewe msichana unasema mimi Arusha siwezi kuishi, gharama sana. Si ndio? Ndio, mbona unaniangalia unaficha macho, si kweli? Mimi labda tukaishi Morogoro, Arusha hapana. Morogoro maisha ni rahisi. Lakini wenzako tuko tunaishi na tunafurahia. Na tumejenga mjini, sio pembeni sana, town kabisa yani. Yaani jero tu kwenda nyumbani unazunguka namna hii. Sawa, ukiwa na buku unaenda mjini unarudi. Sawa. Lakini tuna historia gani? Historia yetu tu, ujeuri wetu ni hapa tu. Mnanielewa jamani? Pokea na wewe katika jina la Yesu. Kwa hiyo wewe usifikiri umekuja Dodoma nilikuwa nasoma hapa tu nikabaki baki, hujabaki baki. Wewe sio mabaki. Umeletwa hapa una kusudi la kubaki hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nawaambieni tulieni kwenye hii madhabahu, tulieni na mchungaji wenu, tulieni. Tulieni. Tulieni naye. Na wala usiwe na shida ya kukimbia kimbia. Mimi nawapa wosia hata nyinyi ambao mmekuja wageni, mmekuja leo. Hapa ni mahali sahihi. Umesikia? Wageni ambao mmesema nataka niondoke, usiondoke. Nitakupa dili la kufanikiwa. Kule nyuma kuna kazi inafanyika kule. Baadaye ukipata nafasi zunguka kule nyuma kule. Jiengage na ile kazi. Jiungamanishe na ile kazi. Mimi nimefika kanisani kwetu kwa mchungaji ambaye ni babake na Salome pale. Kanisa lina miaka kama 3. Mimi ndo nimefika pale, ndio kijana mgeni. Tena wakati huo unavaa mayeno, unajua mayeno? Mnajua mayeno nyinyi? Vijana wa siku hizi wanajua mayeno baba? Yaani ile suruali unafungia hapa. Mzee wa tai unakumbuka unafungia hapa juu hapa. Sawa eh? Na nimetoka Morogoro, mimi nimeanzia maisha Morogoro. Morogoro kweli nilikuwa napiga kinanda mwenzako enzi hiyo. Yu mwema ametenda mema. Hizo rahisi kupiga, sio kama za kwenu siku hizi ni ngumu. Maana unaenda tu ngu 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 unarudi. Ndindi Kisii, mimi nilikuwa napiga Kisii. Rahisi sana. Mungu yu mwema ametenda tan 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 tan. Ni rahisi, unapiga tu tukifundisha dakika 2. Sawa? Kwa hiyo nimeenda Arusha pale, kijana nimeokoka, nafika kanisa ni changa. Mwenyeji wangu akaniambia bwana ni hapa. Nimetoka kanisa lingine, mimi nimeokokea kanisa la FPCT, nikalelewa kanisa la Calvary kule kwa Maboya. Nilipofika Arusha ndo nikaiona TAG. Lakini toka nimekabidhiwa siku ya kwanza kwa yule mchungaji wangu mpaka leo miaka karibu 20 sijatoka pale. Nimeenda hapo wakanipa na mke mzuri nikaoa pale. Miaka 20 huko na mchungaji, utaacha kubarikiwa? Wewe labda uwe una mambo yako bwana. Yaani miaka 20 huko na mtu huyu atashindwa kukuathiri? Atashindwa? Mimi nikiendaga mahali, kuna mahali nimewahi kwenda wakasema tu, mbona ulipoongea tu tumeanza kumsikia mchungaji Meshaki ndani yako. Mchungaji wangu anaitwa mchungaji Meshaki, babake na Salome pale. Nini? Nimenyonya miaka 20 niko chini ya mtu huyu. Sina mchanganyiko wa mababa. Nitaacha kubarikiwa? Utaacha kubarikiwa? Simbo. Sasa wewe leo huyu, leo yule, yule. No. Kwa hiyo tulieni hapa. Kazi iko pale. Sasa nataka lengo langu lilikuwa pale. Tumefika kanisa la udongo. Tukakaa pale kanisa la udongo, tunapiga ngoma. Kina Salome hawa ndio watoto, tunawafundisha Sunday school hawa, tunawakalilisha mistari, rudia Yohana 3:16 wale pale. Na mimi nikaoa dada yake. Na niambiaje sasa? Oh, na niambiaje? Mjini hapa. Ona kaa tunaluka luka tu. Fanya vitu kwa malengo. Oi, nafundisha kwaya na mke wangu ni soloist. Na asipo solo vizuri nakasirika na mkemea. Huko namwangalia ana kiburi anajibuje?
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani yako kwa Mungu itabadilisha maisha. Haijalishi unatokea familia gani, cha muhimu muamini Mungu. Sikiliza maelekezo ya mchungaji, muamini Mungu, tekeleza, relax. Usihangaike, relax. Usiwe na shida na maisha ya mtu, wacha watu waende. Mbona yeye tulikuwa naye juzi tu ameshaolewa, mimi bado, ngoja niende kanisa lingine. Ndugu, huko nako kuna watu wako huko miaka 30 pale. Wewe unaenda tu unafikiri utatoboa pale kwa wageni kule. Wako kule watu wako kule toka kanisa linaanza 2002. Wewe unahamia leo wamepiga na tiles na kila kitu. Ngumu kuonekana. Kaa hapa. Hapa sisi tunakujua, zimu likujualo. Sisi nakujua, ni rahisi kukutetea kwamba huyu binti kweli ana hasira hasira, lakini mtu mzuri. Atarekebika mbele ya safari. Haleluya. Unataka ukaanze upya kule, utachelewa. Yaani sikiliza nikupe siri. Haya maisha uliyokaa hapa, ukienda kule piga mara mbili ili uje ufahamike kule. Kama hapo umekaa miaka 10, kule piga tena 10 nyingine. Sasa utakuwa nani sasa? Tulia hapa. Tulia hapa. Kule ukianza mpaka uje mzoee mchungaji kule, maana kila mchungaji ana staili yake. Umesikia? Kila mchungaji ana staili nini? Ya kwako, siku tunafanana. Huyu aliyo hapa umeshamzoea yuko hivi ndio uchukuliane naye. Ukija kule kwangu mimi utakimbia. Utafikiri sijaitwa. Nimeitwa, sema tu umekuja kwa mtu tofauti. Namaliza jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Namaliza. Sasa nimalize kwa kusema hivi. Haijalishi umetokea wapi. Ila kwa sababu umepata fursa ya kuokoka, una Mungu wa mambo yasiyowezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndio naweza kumaliza nalo. Usijaji umetoka wapi, umesoma wapi. Mimi na shuhuda nyingi hapa. Tumeokoka watu hapa hatuna elimu yoyote. Lakini kwa Yesu huku mzee, hata kama ni za kuungaunga tumesoma. Maana kikubwa nini? Si vyeti. Mimi kweli sijaenda kama wewe umeenda form 4, form 6. Mimi sijaenda, lakini mimi nimesoma. Huku huku. Huku huku, yani huku mara unapiga miaka miwili unapewa. Mara unaenda hapo unagusa, tumesoma hivyo hivyo. Sasa kwani simulimba hapa nikurejeshe, nikurejeshe, simeimba au hamjaimba? Unafikiri anarejeshaje? Au mnaimba tu mnatudanganya. Wenzetu tumerejeshewa. Baba mimi nimesoma uzeeni. Huku huku na watoto watatu. Naenda form 4 nachukua napata cheti cha form 4. Sasa weka hapa mimi nimeshazeeka, mimi nitasoma wapi? Utasoma wapi? Atulie. Wenzako mama nitakurejeshe, tumerejeshewa. Mimi shule ya msingi nimemaliza mwaka 1998. Baada ya hapo ni maisha kupigwa kupigwa na wewe. Lakini nikasema wewe shetani twende tu. Itafika maana wewe utakubana. Baada ya kutulia kwa Mungu mwaka 2000 nimeokoka. 2000 na ngapi mke wangu ananiambia aisee nenda shule. Nenda nini? Na ndio maana ni vizuri kuoa mtu anayekuelewa. Usioe siri siri yani. Unachukua tu vitu yani unasema nataka ni surprise, una surprise nani? Unatusurprise sisi, jitusurprise mwenyewe. Let us know, tujue unamuoa nani. Umesikia? Tutakushauri, si ndio baba? Anataka kusurprise yani. Ili watu waseme wow, wow. Mke wa wow. Mume wa wow. Hakuna cha wow. Tuletee mapema tumchambue. Nakwambia tutakusaidia. Wewe ficha ficha. Wenzako mambo yalikuwa peupe, kila mtu anajua, wazee wa kanisa wanajua cha kuongea, waliongea negative waliongea, lakini hatukuweka kwenye akili. Baadaye nakwambia bwana, nenda shule kasome. Nisome wapi? Nenda hivi upate cheti cha form 4. Naenda nikapambana nikapata. Nenda hivi sasa, nenda huko kwenye theology na kuja jikite. Yaani unashauriwa mpaka unasikia oh nimeoa. Hapo nyinyi watu nyinyi. Naomba tusimame. Yaani mimi ndo na yaani hilo tu. Sikuwa na mambo mengi mimi. Sikuwa na mambo mengi, yaani ndo nimemaliza. Umesikia watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Usiangalie umetoka wapi. Achana na mambo. Achana na hizo mambo rafiki yangu. Unaanza kulaumu wazazi, si hawakunisomesha. Wewe hujafa. Si uko hai. Fight for today. Anza leo kupigania. Acha kulaumu wewe, shangazi alinitesa sana, alikuwa ananinyima ugali ananipa kwenye chungu. Wewe angekuua. Amekunyima kwenye chungu, amekupa, umekula. Si uko hapa leo DCC umeokoka? Leo una baba wa kiroho, ambatana nao, maisha yako yabadilike. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote yanawezekana kwa kila aaminie. Weka imani yako kwa Mungu.
Na kanisa zima wekeni imani kwa Mungu. Haleluya jamani. Baba siku ile ametamka tu juu ya kanisa lile. Leo nimeenda pale moyo wangu umetetemeka kuona kanisa lipo tayari. Sasa kama yale yanawezekana, kwa nini mengine yasiwezekane? Usiache kumwamini Mungu. Achana masuala ya watu wanakusema, ni achana nao, hawatakusaidia au wapo tu mpaka ukifa watakusema. Wewe muamini Mungu, msikilize Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, neno hili Mungu limekuja kwa wakati ya kwamba wewe Mungu unayeweza yote. Najua katikati yetu Bwana kuna watu ambao wamefika mahali wamekata tamaa, hawaelewi waende upande gani, lakini Mungu wewe ni Mungu unayeweza yote. Na wakabidhi mikononi mwako Bwana, wachukue neno hili japo ni la muda mfupi, lakini Mungu liwasaidie ya kwamba haijalishi tumetoka wapi, haijalishi tuwe familia gani, lakini kwa sababu tumeokoka na wewe Yesu ni Bwana, maisha yetu ni mema zaidi na kesho yetu ni bora zaidi. Baba, kama kuna watu wana mahitaji ya ugonjwa na nini, Baba natamka uponyaji juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Uwabariki, uwainue, kwa sababu imani yao ipo kwako. Na Biblia inasema ya kwamba imani huja kwa kusikia na usikia huja kwa neno la Kristo. Naomba neno hili Mungu lilete mapinduzi juu ya maisha yetu, lilete mapinduzi juu ya huduma zetu, lilete mapinduzi kwenye ndoa zetu, lilete mapinduzi kwenye ujana wetu. Zile njia panda zote Mungu zikaondoke, watu wako wafanye maamuzi katika jina la Yesu. Amen.